Hey! Hey!
Geukia mwenzako mwambie tricky sana.
Tricky sana.
Geukia mwingine mwambie ase.
Asi.
DJ, tukaribishe huku na Kagom. Kuja, kuja hapa. Kuja na ukam hapa. Wewe hivi, mimi niende hivi. We, ngoja DJ.
Eh?
Unajua hizi goma nazipenda sana.
Ehe.
Hizi goma hata uokoke aje. Unajipataga ndio umeokoka, mko kwa kanisa, mnapanga kanisa, lakini kwa akili yako ni kisinga, kisinga tu. Unapanga vitu, pastor, hii umesema niekelee wapi? Hapa chini. Oh, sawa. Ndio vingi je kitimba. Hizi geukia mwenzako mwambie tricky sana.
Tricky sana.
Haki ya watu wamejaa.
Eh?
Wanakaa account ya NYS before ifanyiwe ile kitu. Wa, hai wazuri bwana, kwanza turembo.
Eh.
Ushaijua mademu wote warembo wanafananaga? Hawa mademu wote wa Kitui wanafanana na Katunge wangu.
Katunge anafanana aje?
Hawa warembo wote hawa. Aya. Hata mama uko hapa? Acha nimsalimie mama kidogo tu. Acha nikanyage hapa. Mkono ya MCA imepatana na mkono ya gavana.
Handshake. Hiyo ni handshake.
Unajua Katunge ni wa kutoka huku wewe?
Ehe.
Kwa hivyo sasa ndio maana ni ngara hata kakoti kazuri. Naweza kuwa napiga maraundi Kitui nipatane na babake.
Aoneka uliishiwa sawa uko sawa.
Aonekana niliishiwa.
Na yetu uko sawa.
Niko sawa Katunge. Ai ya kwanza ona ule. Huyu sasa ndo anafanana na Katunge. Huyu amevaa hiyo yellow. Yeye na Katunge wako hivi kama NYS na corruption.
Hey, ladies and gentlemen, MCA Tricky!
Ni upo mko hivi? Aki mko hivi siriki. Lakini nakwambia washeni niwaambie kitu moja. Kama mimi nikitafuta Katunge nilikuwa mjanja. Ukitafuta mtu wa kukaa na yeye, usitafute mtu wa level moja na wewe, sema ho. Hata kama wewe ni mweusi kama mimi, usitafute kitu kingine na kaa Churchill. Tafuta hata nuru mahali gizani, si ndio? Kama ulisoma ukapata C, usitafute mtu wa C, tafuta hata mtu wako above your C level. Unaona? Hata utafuta hata mtu wa A, mwenye hata mkienda kwa nyumba A C, mnakuwa AC, mnaweza regulate temperatures ya ndoa. Si ni ukweli? Ama kama wewe ni wa C, tafuta hata level iko chini. Mtu alipata E. Juu huyo ni rahisi, akikukosea kwa nyumba unamtusi, unamwambia ona E. Na wewe mtu wa E jichoche, mwangalie, mwambie pia wewe si ulipata C, see your life. Watu ni hivi hivi ya ukioa tafuta kama Katunge wangu, mimi nikitafuta si kutafuta mtu wa level yangu, nitafuta mtu mwenye si slay queen, ametulia tu. Katunge kangu ni kazuri, ni ka brown vizuri, nikikaona kana nikumbushanga msimu wa maembe. Nika short and brief, nikafupi. Unajua watu wafupi wanashibanga haraka. So Katunge wangu anipeangi stress ya tido naenda kuspend ati nini. Hata nakumbuka wakati nilipatana nako, nilikachukua nikakapeleka hoteli, nikakanunulia soda. Kanashiba tu bure bure, soda ikafunguliwa, kakashiba. Akana ati nini? Ati kwenda salon, oh sijui elfu ngapi. Katunge wangu tunaingianga salon, natural hair, sema natural hair. Anachapa hapa na 10 bob, hii side nyingine na 10 bob, alafu anafanyiwa hapa juu hivi na 30 bob. Hiyo ni 50 bob. Alafu mimi nanyolewa na 50 bob. Tukitoka kwa hiyo salon mapenzi yetu inakuwa 50-50. Katunge ati stress, ati hata oh nguo gani? Katunge kwanza kuna siku aliniambia nataka kubaiwa nguo mpya, tukaenda boutique. Hiyo siku ndio nilishtuka kabisa. Mimi niko boutique, dress yenye inauzwa kwanza zile zinavalishangwa kwa wale watu wanakaa hivi. Ka dress kamevalishwa kwa hiyo kitu, pesa iko hapo 2700. Mimi niko hapa tunaongea na wallet yangu.
Wallet yangu iko brother, leo ni kubaya. Brother, leo ni kubaya. Mimi sijui Mungu wangu alitokea wapi. Katunge ni mko stress. Akashika hiyo dress hivi. Nikidhani anasema afugiwe bili, akasema yeye avangi second hand ishavaliwa. Teke teke hadi Gikosh. Unajua Gikosh zile za kupima hivi? Mimi na rende yangu akina Piento, nao hao ni ma master of bargainers. Tukafika huko na wao. Katunge nikafupi. Kakachapa trouser hivi, ishafika huku lakini Piento master of bargainers ako tu hapa anaangalia. Akauliza huyu jamaa wa kuuza, wewe hiyo ni ya pesa ngapi? Akamwambia 200. Haya basi tukatie ya so moja. Hivyo ndio Katunge yako simple. Si mambo na Slay Queen hapa. Mnaona siku hizi kwanza Nairobi unapatana na ka Slay Queen. Kanavaa vitu mpaka unashangaa ni nini. Huku juu kamevaa spaghetti top, chini carrot, nywele kameweka ya steri ya banana. Alafu hiyo chakula yote kanaiwekelea kwa sturi ya heels. Chakula inatembea mbele yako tu. Unaangalia hivi unasema haka nataka kukuliwa tu. Kitu unavaa inasemaga kitu unataka kufanyia. Kama saa hii niwaulizeni ati NYS wanateta. Uniform ya NYS iko aje? Ni green. Uniform ya NYS na Mokimo ziko hivi. Pesa zao zitakosa kukuliwa. Haki lakini NYS siku hizi haki. Mama utatusaidia aje na hiyo shida ya huko? Eh? Unajua wewe corruption imejenga plot NYS. Ni rent tu inaendeaga. Juzi imeendea rent ya 9.6 billion. Haki corruption. Hii corruption ikiendelea hivi hivi na hiyo rate utakuwa unaenda kuripoti corruption, unaambiwa leta kitu kidogo. Ikiendelea hivi kwanza saa hii nashukuru sana kitu inajua hakuna kitu kama hiyo, si ndio? Corruption ingekuwa hapa, hata hii kitu sevens ingekuwa kitu ones. Hizo sita zingekuwa zimeenda kuuzwa gym kutengeneza six pack. Corruption na nasikia vitu zinaharibu ni hizi vitu mnaziita matenda, zinaitwa tenda. Oh, sijui tenda, sijui tenda. Mlisikia mtu mwenye alipewa tenda ya kusupply nothing. Akachukua akaenda akatafuta nothing, akaitafuta nothing, baadaye akapata nothing. Akapeleka, akapeleka, akapelekwa, akapeana nothing, akapewa pesa ngapi? Yaani hivyo tu, matenda tu, yani hata mnafaa sasa tu revise syllabus ya shule, ile msemo ya tenda wema enda zako ichange. Ikue tenda hewa nenda na milioni zako. Hebu inua mkono juu useme corruption. No. No corruption. Hiyo kitu ni mbaya, inaniudhi mimi. Ha, wizi, wizi mbaya, lakini ni sisi tu, sisi tumewaharibu. Juu mlisema siku za mwizi ni unapea aje mwizi siku nyingi hivyo? 1 2 3 4 5 6, hata siku 40. Siku za mwizi zinafaa kuwa mbili. Zikienda sana zikuwe ya kuiba, ya kushikwa na ya kuwekwa jela. Si ndio kweli? Hizi zimebaki 37 zigeuzwe zikuwe siku za mfungwa. Ati siku za mwizi. Unajua wizi inaendelea tao tunaonaga. Juzi kuna gorofa imemaliziwa na mawe za lori ilikuwa kwa jam. Lori tu iko kwa jam, dere yako rada, hayuko rada, mawe moja balcony. Balcony. Balcony na bafu zikajengwa zika. Wewe na ujui wewe na ujinga wako unatoka hapa Kitui unaenda kukodisha nyumba Nairobi. Haujui bafu ya hiyo nyumba ilimaliziangwa na mawe za wizi zenye zilikuwa zinapelekwa kumaliza project ya mganga. Mapepo za mganga zinakurudia kwa nyumba, bafu ya mawe za wizi, unaoga vizuri, unashtukia umeslide hadi police station. Unaenda kuripoti wizi ya mabafu. Tuachane na hiyo kitu. Wacha niwaambie wezi. Hata ukiiba, tafadhali iba ukibakishia mwenye unaibi. Ni kama sisi na rende yetu, wacha tuseme tu kweli.
Ukitoka Kitui ufike Tao, kama tunakuona uko confused, tunajipagaga vizuri, tunakusaidia. Piento anasimama hapa, anakuuzia simu ya matope. Masereti anasimama hapo mbele anakuuzia gumboot. Unaenda hivyo, unaenda unauziwa gumboot, ndio hata isikuchafue roho huko baadaye. Tunakusaidia juu tunakujali. Kuna jamaa juzi aliibiwa simu, alikuwa kutoka huko Makueni, kaanza kulialia Tao, oh, nimeibiwa simu. Watu wa news wakafika haraka. Lakini sasa shida yake ni aki majina zenu zinakuwaga tricky sana. Juu watu wa news walifika wakitaka kumuuliza nini imehappen, kumbe jina yake ni mbaya kuliko wizi. Akaulizwa, unaweza tuambie unaitwa nani? Jina alitamka hapo. Kwa majina anaitwa Mutie Mutombe Kumambooni. Watu wa news wakamwambia, ah, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Geukia mwenzako mwambie tricky sana.